Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, leo ndio ile siku ya mshike mshike ambapo timu ya Simba Sports Club ilikuwa ikishuka dimbani, yes, katika uwanja wa Amaan Complex pale visiwani Zanzibar kuweza kuumana na timu ya Azam Complex, Azam FC ambao wenyewe wanajiita Lambalamba FC kutoka pale Chamazi. Sasa boli limetembea na boli limepigwa haswa, kwa sababu si Azam wala Simba wote walikuwa wanaonekana wakiwa na shauku ama njaa ya kuweza kutaka pointi tatu za muhimu. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo, na anayekusanyia taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa basi nikukumbushe, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha, umetisha na umetisha tena. Sasa leo bwana, ndo ile tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2024 ambapo wanaita Mzizima Dabi imepigwa pale kunako dimba la Amaan Complex katika visiwa vya Zanzibar, ambapo timu ya Azam imeweza kuwapeleka sasa Simba Sports huko visiwani kwa ajili ya kuumana katika NBC Premier League, ambapo siku ya leo bwana, Simba Sports Club iliweza kutoka na ushindi wa magoli 2-0. Azam FC kila wakijitahidi kufurukuta nafasi walikuwa wakizikosa, lakini hiyo unaweza kusema ni mchezo, ndivyo ambavyo unakuwa, lazima patikane mshindi ama ipatikane draw, na Simba Sports wakaweza kuonyesha ubora wao ndani ya wachezaji hao kutoka Azam FC. Sasa goli la kwanza kutoka kwa Simba Sports lilifungwa na Leonel Ateba katika dakika za mwanzoni mwanzoni hivi, lakini goli la pili limefungwa na mtu mzima kuitwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye namba 6 fulani hivi iliyokana kuchezesha boli kwa uzuri pale kati. Sasa kupitia ukurasa wa mtu mzima kuitwa Shafii Dauda, yes, Instagram, ameweza kuposti posti na kuweza kuandika kwamba makosa ya kibinadamu, huku akiandika kwamba dakika 90 za Mzizima Dabi zimekamilika salama na usiku utakuwa mzuri zaidi kwa Simba Sports ambao wamepata ushindi. Dauda akaendelea kusema kwamba hakuna kitakachobadilika kwa maana Simba tayari wamepata alama 3 na Azam wamepoteza mechi, ila kwa upande wangu scoreboard hadi dakika 90 ilitakiwa kusoma Simba 1 Azam 0. Shafii Dauda aliendelea kusema kwamba goli la pili la Simba Sports kwa mujibu wa mwamuzi kwangu halikupaswa kuwa goli, ni offside ya wazi. Hayo ni kutoka katika ukurasa wa mtu mzima kuitwa Shafii Dauda ambaye huyu ni mmoja wa wachambuzi wa michezo kutoka hapa nchini Tanzania, akiweza kusema ama kutoa yale maoni yake kuhusiana na dakika 90 za Mzizima Dabi ambayo imepigwa kule kunako visiwa vya Zanzibar, ambapo timu ya Simba Sports Club imeweza kuibuka ushindi wa magoli 2-0 na Azam wakitoka kapa, wakitoka hawajapata kitu chochote ndani ya mechi hiyo ama pichi hiyo ya kutoka kule Amaan Complex visiwani Zanzibar. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na goli hilo ama goli hizo za Simba Sports? Je, kuna kile ambacho nakiona kinatashwishwi ama hakikukaa vizuri katika Mchezo huu wa leo ambao umepigwa pale katika uwanja wa Amaan Complex katika visiwa vya Zanzibar. Hii ni kamera ya mwandishi, ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Yes, mjukuu pekee wa Mavindi ambaye jukumu langu mimi ni kuhakikisha kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo na ikusanya na kuifikisha hapo kiganjani mwako, ili sasa wewe usiwe una pitwa na taarifa ya aina yoyote ile. Sasa bonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote kutoka hapa kamera ya mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.